Chato naifahamu. Chato niliyokuwa napita hapa sio Chato hii. Kwa hiyo mazingira yetu na maendeleo tuliyoyapata sio yale ya miaka ile. Kwa hiyo iko kazi kubwa imefanyika, iko kazi nzuri imefanywa, na walioifanya ni sisi viongozi tulioko hapa ndani ya Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba tumeongoza jukumu, tumeongoza gurudumu la maendeleo kuwasaidia wananchi wetu. Kazi wanazozifanya wananchi wanahitaji kiongozi. Kazi wanazozifanya wananchi wanahitaji mtu ambaye atawaonyesha njia ya kupita. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa DC na kamati ya usalama, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wote na mkurugenzi na watendaji wa serikali, ni sisi ambao tumetimiza jukumu hilo la kuwasaidia wananchi wetu. Tunakumbuka kwamba wilaya yetu ni wilaya ambayo ime. Kwa hiyo leo hapa Mheshimiwa Kalemani ameeleza vizuri sana na DC, tunamshukuru kabisa. Bilioni 44 za maendeleo ndani ya mwaka mmoja. Aje jamani, hajawahi kutokea. Nyinyi waheshimiwa madiwani mnajua vipindi vingine tulikuwa tunamaliza hata miaka 5 una hata kimoja ulicholeta serikalini kupeleka kwenye kata yako. Ndio mimi simekaa kwenye madaraka, mnajua. Miaka 5 inaisha, hakuna hata kitu kimoja unachoweza kuonyesha. Mwaka mmoja tumeletewa madarasa 300 na 185, bilioni 3.6 zimekwenda kwenye shule zetu za sekondari. Na kwa kweli Mheshimiwa Kalemani, hongereni sana. Mna shule nyingi za sekondari, mna vituo vya afya 16, haijawahi kutokea. La pili, nipongeze hatua nzuri ambazo zimefikiwa na meneja pamoja na timu nzima ya TBA kuhakikisha hospitali yetu ya Chato ya rufaa inaanza kufanya kazi. Kama mlivyosikia, ilianza kujengwa mwaka 2017 na awamu ya kwanza ilihitaji bilioni 13, lakini mpaka awamu ya sita inaingia madarakani hospitali yetu ya rufaa hii ilikuwa haijaanza kutoa huduma. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia alikuwa na maono na anajua kazi nzuri waliokuwa naifanya kwenye kipindi cha awamu ya tano, aliweka msukumo, akaongeza fedha, na ndio maana hospitali yetu ya rufaa ya kanda ikaanza kufanya kazi mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hilo. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, aliona kuna haja ya kuendeleza majengo ambayo hayajakamilika. Tunahitaji wodi za kutosha kwa ajili ya kulaza pamoja na vitanda vyake 800. Hatua ya kwanza ya ujenzi wa majengo yenye thamani ya bilioni 18 umekwisha kuanza, na kazi nzuri ya Mheshimiwa mbunge ya kusukuma maendeleo na kuikumbusha serikali, Rais Samia ameshaleta bilioni 9 ambazo zinaendeleza kujenga yale majengo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa, lakini majengo peke yake bila kuwa na wataalamu ni kazi bure. Tulianza hapa na wahudumu au watoa huduma, madaktari, manesi, wauguzi na wahudumu wengine wakiwa 100 na kitu. Leo tunao zaidi ya 200 karibia na 40. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea wataalamu kwenye hospitali yetu ya rufaa hii ya kanda ya Chato zaidi ya watumishi 86. Wako madaktari, wako wataalamu wa maabara, wako wataalamu wa dawa, wako wataalamu wanaohusika na dialysis na maeneo mengine ambayo yametajwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo ukiwa na jengo, ukiwa na wataalamu, usipopata vifaa tiba pamoja na dawa, unakuwa hujakamilisha utaratibu. Tunamshukuru sana kwanza waziri kwa kuomba fedha zilizoombwa na Mheshimiwa mbunge bilioni 7 na milioni 200 kwa ajili ya kuagiza vifaa tiba. Bilioni 7 tayari zilipelekwa TBA, MSD, na tayari wameshatuletea vifaa vya thamani ya bilioni 2 na karibia na milioni 400. Lakini bado wana fedha nyingi zaidi ambazo hazijaletewa vifaa. Na tumeahidiwa kwamba kati ya sasa mpaka mwezi wa 9 watakuwa wameshatuletea MRI machine, watakuwa wameshaleta CT scan machine, na mashine hizi mbele mbili peke yake zina thamani ya bilioni 4 na milioni 500.
Jambo la kwanza, hospitali hii kabla haijawepo, wananchi wetu walikuwa wanapata shida sana. Mtu akitaka vipimo vya damu alikuwa lazima aende Bugando ama Muhimbili, lakini kwa uwepo wa hospitali hii wananchi sasa wanapata huduma hapa hapa, na kama alivyosema, sio Wachato peke yake, watu wa Kagera watakuja hapa, hata nchi jirani watakuja hapa na mikoa mingine. Sisi wananchi wa Chato tunafarijika sana kwa uwepo wa hospitali hii. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais alisema alipokuja hapa, na nirudie tu, ameshakuja zaidi ya mara 6 hapa, na kila akija hapa anasema miradi yote mikubwa, midogo, ya kati itakamilika. Sasa napenda tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitoe shukurani kwake na utufikishie kwamba alikuwa anamaanisha, na kumaanisha kwake ameendelea kuleta fedha. Kama mliposikia, kituo hiki hospitali hii ya rufani na gharama takriban bilioni 31. Na katika fedha ya kwanza ya gharama ya bilioni 13 ameshatoa pesa zote kama ambavyo taarifa umezipata.
Na sisi kama serikali naweza kusema kuna majukumu makubwa matatu. Kwanza, kuhakikisha kwamba majengo yanakamilika kwa wakati, lakini pili, kuhakikisha kwamba yanajengwa kwa viwango, na tatu, kuhakikisha kwamba hakuna ufujaji wa fedha. Katika hili naomba niwashukuru sana wenzetu wa TBA. Kwa kweli hata si engineer akiangalia majengo yanaonekana kuwa yamejengwa kwa kiwango na yanakwenda kwa wakati.
Nikisema mikoa jirani namaanisha Geita, Kagera na Kigoma. Sio tu hao, nikueleze kuna wagonjwa kutoka nje. Kama mimi personal nimeshafanyia operation wagonjwa zaidi ya 5 kutoka Burundi kwa ajili ya magonjwa ya upasuaji. Kwa hiyo kwa kuleta hospitali hii Chato haikuwa ya kushtukiza, ilikuwa imepangwa purposely kupunguza burden na kusogeza huduma karibu na wagonjwa.
Tuahidi kuna swala la miradi yote ambayo inatekelezwa. Mimi kwa upande wa nafasi yangu kama RAS, secretariat ya mkoa ndio kazi yetu. Miradi yote itakamilika yote. Sasa kwa wakati sina hakika kama imechelewa tuseme iongeze spidi, lakini ikamilike. Lakini ile ambayo bado muda wake tutahakikisha mradi usizidishe hata siku moja. Kama mradi ni miaka miwili, miaka miwili. Kama miezi miwili, miezi miwili. Kama umechelewa, tutaangalia zile changamoto, tutaweka ratiba mpya, miradi yote iishe.